Okay, tumempata mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuongelea tafiti ambazo zilikuwa zikionyesha kwamba wanaume wa Dar es Salaam ni waoga. Ana yapi ya kusema?
Hii ya wanaume wa Dar es Salaam ni waoga, mimi nakubaliana nayo. Wanaume wa Dar es Salaam ni waoga kutembea na wake za watu. Kwa sababu ukisema wanaume wa Dar es Salaam ni waoga, umewapima kwenye watu ni waoga kufanya dhambi. Na ndio maana sasa hivi usalama wa mkoa wetu umezidi kuongezeka. Matukio ya panyarodi, watu gani, yote yamezidi kutokomea. Wizi wa pikipiki umezidi kuporomoka. Wizi wa kutumia noo umezidi kuporomoka. Manake watu ni waoga kwa kuto kuvunja sheria. Watu wanaiheshimu sheria. Sasa waliposema kwamba wanaume wa Dar es Salaam ni waoga, hawakusema wametumia kigezo gani kuwapima. Lakini ninachojua ni kwamba wanaume wa Dar es Salaam ni waoga kwa kutenda dhambi, hasa kutembea na wake za watu.
Wakisema kwamba ni waoga, wanasema kwamba kwenye kuchukua maamuzi. Wewe unaichukuliaje?
Sio maamuzi hayo ya kufanya dhambi. Sikiliza. Kwenye mkoa unaoongoza idadi ya watu wengi na jiji linalokuwa la tatu kwa bara la Afrika, unawapima kwamba ni waoga kwenye kigezo cha kuchukua maamuzi. Maamuzi yapi? Sababu yako maamuzi ya dhambi na yako maamuzi ya haki. Kwa hiyo ukisema ni waoga, lazima useme ni waoga kwa kuchukua maamuzi ya dhambi. Hilo naungana nao, maana kwamba ndio maana rate ya uhalifu katika mkoa wetu nazidi kupungua siku hadi siku.